Yame!
Ah, yeah!
Banjo umeliona banjo?
Banjo kama banjo.
Eba ukiona banjo tu ujue oho.
Ah, Digala yuko ndani. Ukiona tu hiyo ujue Digala yuko ndani.
Eba vipi mzee wangu?
Safi president.
Kama kawa.
Yeah, na hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja.
Nak nak. Si ndio?
Domokaya in the building.
Ah, yeah.
Eh baba.
Ba mzee wako yuko na dada yake bana, Lady JD.
Eh, dada mkuu, dada mkuu.
Ameamua kwenda hivyo.
Ah, ah.
Kama hujashtukia jambo,
Eh.
Domo amekuwa mtu fulani yuko serious sana sasa hivi, ana ngoma nyingi.
Ni kweli kwa sababu
Last time alikuja hapa alikuwa na kazi na G Nako.
umeona
Au sema magoma ametoka toka yani.
kabisa kabisa president.
Hongera kwa hilo kwa sababu imekuwa ni vita kubwa na tunazungumza na mabrother wengi hatuwaoni, mtu anakuja tu mara moja afa anakimbia.
Hapo piu.
Kweli.
Lakini speed yako na ikubali, naielewa.
Asante, asante, nashukuru na naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa anavyoendelea kusababisha vitu viwezekane. Yeah baba.
Lete nikuwekee sawa hichi kisemeo hichi.
Yeah.
Wananchi wapate kusikia bana.
Ati na bonge la vocal.
Eh?
Si ndio?
Au kama bonge la vocal liwe kama linapelea pelea, kumbe bonge la vocal lipo.
Hapo hapo ulipo.
Bonge la voko, bonge la voko.
Hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili na che moja.
Niachie moja. Sasa hiyo moja kwa nini kuachie?
Domo Kaya. Kwa sababu hiyo moja, yani nitakuwekea, nitakufundisha baadaye.
Eh eh. Ah. Oh.
Tunajua.
Kama tungekuwa kwenye concert napiga thank you.
Thank you
Thank you.
Thank you.
very much.
Hiyo anapiga arakeli hiyo.
Unajua zile. Sema nilichogundua mdogo wangu, ili uwe performer mzuri, mwanamuziki mzuri, lazima uwe unafanya mazoezi sana.
Akishakichukua kijiji eh. Ndio.
Yes.
Kabisa.
Kwa sababu unaposikia mtu anafanya show ya masaa mawili, masaa matatu kwenye stage, so poa ujue.
Ah, ah, energy kubwa.
Sababu sisi tunajiimbisha, tunakuenjoy Ijumaa leo hapa. Unaona tunavyo sweat, unaona namna
Yeah. Hey.
Yeah, na ndo kwanza tumeimba tatu tu.
ambavyo una feel kitu kabisa.
Umeona?
Da.
Hatujaanza bado. It's you.
Noma sana, noma sana.
Ni wewe, si mimi, ni wewe.
Ni wewe wewe badala ya kukwenda wenenda forever.
Moment ipi unakumbuka kwenye performance zako? Ushakanyaga majukwaa mengi, ushapita kwenye majukwaa ya kutosha tu.
Ndivyo
Unakumbuka moment gani kwenye matamasha mbalimbali na shows ambazo ushawahi kuzifanya mkiwa na Dojo ama ukiwa mwenyewe kama Domo Kaya?
Tumefanya kweli show nyingi na kipindi kile ilikuwa kwenda mbele sio mchezo, sisi tulibahatika kwenda mbele.
Hivi mliendaje?
UK mliingia hiyo.
Tuliendaga UK kama mara tatu kwa ajili ya hii music, na ndio mimi nilipataga bahati nikarudigi na ile banjo hapo kama unavyoliona.
Eh.
Ile Uingereza ile.
Yes, yani hilo limekaga miaka yote lishanifanyia ngoma kibao kali ambazo watu wanazipenda.
Lina muda gani ile tangu urudi nalo?
Kwa sababu tangu ili nimechukua tangu 2005 hiyo banjo.
Mzee umetunza sana.
Yeah.
Eh bwana, na miaka 10
Ushabadili nyuzi za kutosha au nyuzi ni zile?
Yeah, lina miaka unabadilisha nyuzi kwa
Yeah.
na miaka 11 hivi.
sababu nyuzi si zinachoka. Yani lina miaka kuliko ya mtoto wangu hilo.
Eh, kweli kweli kweli.
Bana, alafu hilo linanifanyia maajabu kwa hiyo nalipenda.
Noma sana. Hem, niambie siku ya kwanza unadondoka UK ilikuwaje? Mlifikia London ama Liverpool ama Manchester?
Tulifikia London kwa sababu show ilikuwa iko London pale.
Okay.
Na ilikuwa ndo mara yetu ya kwanza au vipi bana?
Kwa kidarajani pale mmeenda kushangaa kidogo tu.
Sisi tulikuwa wazee wa kuchola boxi, sisi wazee wa kuchola boxi, yani tukifika eneo kama tu ni wageni tunatazama kwa pale sasa tunajua ushuani, tunaambia mwanangu hapa kama tupo kwenye movie ya Van Damme.
Mm.
Pasafi. Kwa hiyo tunachokifanya sisi hapa, tukitoka hapa tunachora pap kama unavyoona pool table imekaa.
Eh.
Yeah.
Ukifika hadi kule mpaka ukizunguka huko ukirudi unarudi eneo lako ulotoka, haupotei.
Aha, wendi mbali zaidi.
Kwa hiyo ukipiga hizi misele humu, kwanza supermarket sijui nini ndio unakutana nazo humu.
Jackson. Yeah.
Eh, neno hilo.
Unamaliza na matatizo yako yote, butinyo butinyo za hapa na pale nini.
Sema usafi ulikushtua kidogo, maana ushazoea tena uko zako Kinondoni mzee wangu.
Mi unajua mwisho wa siku mi mwenyewe kama mbolo ndizi nyama basi tu hujanistukia.
Najua.
Ah, ila mimi nakustukia. Na au hapo ujue uzuri kama kipindi hicho ambacho ameenda mtoni, kipindi hicho kidogo hizi simu za kupapasa hizi
Ila unajua
Nitakufuta.
za kufuta zilikuwa hata mambo ya kusoma network kwenye simu, GPS ilikuwa hamna mambo hayo ujue.
huwezi kuuza nyago, unauzaje?
Ujue
Huwezi kuuza
Yeah.
sasa hivi kidogo huwezi
sura.
Kwani ilikuwa ndo 2005 hiyo?
kupotea.
Yeah, long time.
Yani tulikuwa tuki
So mimi nasemaga siku zote kwenye moments ambazo huwaga nazi treasure na kuzikumbuka muda mwingi ni zile moments za mwanzo kabisa kwenye maisha yangu ya muziki.
Yeah, kweli.
Kwa sababu ndo vitu vilianza kutokea na mabadiliko yalianza kutokea. Especially kama vile tulikujaga da hapa tukapiga lile shipa hapa Water Wild, nakumbuka miaka hiyo, na ilikuwa ndio show yetu kwamba labda kubwa ya kwanza. Nakumbuka ndo nimenunua dundo langu la kama 50 50 50 60, si unajua?
Yeah.
Alafu akatokea jamaa mmoja akataka kunivua yani.
Bila sababu.
Zile kama umepiga show umebamba sana mtoto afuje nipa tabu buku mbili, mkwanza nipe buku mbili hapa.
Sema huyu msela vipi tena? Alafu nikaja kugundua kumbe jamaa ndo michezo yake ilikuwa anafanya kwa wasanii na wawezi.
Kwa hiyo basi kama ni hivyo ni sahihi kabisa wasanii sasa hivi kuwa na mabouncers watembee na walinzi.
Yeah, kwa sababu vitu vilikopo hatari ilikopo zamani pia, sio? Kwa hiyo vitu hivyo vina kwa msanii lazima awe na sehemu ambayo yani hauwezi kuwa mwenyewe mwenyewe muda mwingi kwa sababu lolote linaweza likatokea, sio? Kwa mimi nakumbukaga moments hizo za mwanzo mwanzo, show tunapiga hapa Movenpick kipindi hiyo, sijui inaitwa kitu inaitwaje hapa, yeah, Serena hapa, sio?
Yeah.
Hapo namwambia mwanangu wewe tokea kwa upande wa watu kule, akiwa hawatujui, unajua.
Ila kwa Sheraton. Yeah.
Enzi hiyo eh?
Hapa hawatufahamu kabisa. Kwa hiyo naambia mwanangu wewe tokea kwa watu, mimi napanda jukwani na kuita.
Ah, mnaenda kama wakali yani.
Tekniki fulani hivi za kizamani, si unajua, lakini ndio tulikuwa tunabamba sababu anapopita pale dojo kwa watu, watu hawajui ni nani.
Nimekubali, nimekubali.
Ila ndio anakuja kutokea kumbe ndio huyu anakuja kuperform.
Ah, kumbe ndo huyo. Alafu kipindi cha machupa chupa pia hayakuwa ya kutosha.
Yeah. Sisi tunasema CNN kibao.
Okay. Wakati fulani nilishai kusikia story kwamba mabinti walikuwa wanapagawa sana na Bongo Flava artist. Si kama ni kweli.
Eh?
Si unanielewa, si unachokisema? Siku hizi watu wanavimbiana, ni kwamba umeingia domo sawa, domo, ndo nini yani?
Mama zako wanalia. Ah, okay. Haya, okay.
Usielewa?
Yeah.
Lakini miaka ile ilikuwa mtu akimwona mtu maarufu msanii anashaukwa, anakuwa anaonyesha kabisa kwamba wow, huyu ni fulani.
Na anaonyesha.
Ama mipango ya kukatana Dar es Salaam ipo tangu kitambo.
Da!
Maana nyinyi mmetoka muda mrefu, mnaijua mainstream kwa muda sana.
Unajua huwezi kupendwa na kila mtu pia kwenye maisha, lakini matendo ambayo yanatokea labda yanayotokea siku hizi ndio yanafanya vitu vingine vinapungua. Lakini makali ya mziki, kama mziki ni mzuri, bado yako pale pale, utawashawishi watu na watu watakupenda mbaya, hata ukikutana wapi mademu watakupenda pia.
Sure. Si ndio?
Yeah.
Ah, sasa kuna watu wanajikaza.
Ila kuna unajikazaje
Na hapo kujikaza ndo mbaya. Unajua ukijikaza sasa siku ukashangaa umeanguka tu, kumbe muscles zilijaa. Kwa sababu unamwona mtu unamkubali mtu maarufu afu hii kuna hii mitandao imeleta shida kidogo.
kwamba
Koma.
Imetuletea tu maarufu hata sasa style kwa maarufu. Mimi nakemea.
Na umaarufu ambao unatupelekea mpaka tuna ego, you know, unapata kuvimba.
ndio ilikuwa wakati nakuja kwenye gari na mwanangu Dula, nilikuwa namwambia kitu kimoja, namwambia unajua hata investors walikuwepo pia, lakini wale ambao walikuwa wanapata bahati ya watu kuwasimamia au kuwasaidia kutoka sehemu moja kwenda kwenye nyingine, walikuwa wanaishia kulalamika labda wanatongozewa mademu zao au wanafanya nini, unajua.
Jamani.
Yeah.
Kwa hiyo ilikopo inapunguza vitu kama hivyo pia.
Sure.
Mnaonekana wasanii wote akioza mmoja wameozaga wasanii, si unajua zao.
Wote ndo wao wao.
Au
Ni
Kwa hata kupata tagi tu sometime inakuwa ngumu.
kweli. Nataka uniambie wakati mnafanya hizo show zenu backstage ilikuwaje? Siku hizi backstage yaani unawaona artist A-list unaiona pale, na siku hizi nasikia pia wakai backstage, wanakaa kwenye ndinga zao, mtu akiitwa ndo anachomoka kwenye gari anaenda kupa.
Mda ule bwana ni muda ndio anakuja mbio.
Nyinyi ilikuwaje? Ulikuwa ukiingia pale backstage unamwona nani na nani? Utaratibu ulikuwaje? Maana siku hizi nasikia kuna watu, kuna backstage ya wasanii, alafu inatengenezwa ki backstage kingine cha msanii fulani. Unaelewa hizo eh?
Wameendelea.
Eh?
Wameendelea. Labda kutoka na
Si ndio? Yaani wewe unaingia unakutana na kina mablaza, maprofesa, ama nani, FA nani,
Oh yeah. Alafu kuna
Kwa sababu
alafu pale kuna ki backstage kingine hivi.
Wanyamwezi.
na ndio maana kulikuwa kuna kitu kinaitwa love. Umeelewa kwamba nitamuona mwanangu yule pale, nitaenda kumsalimia brother, vipi bana, fresh vipi.
Yeah. Yeah.
Hamna kuvimbiana hata kama, sababu kila mtu ana nafasi yake kwa wakati wake au kwa nafasi yake.
Sure.
Yule ni yeah, kwa sababu mnapata kukua pamoja.
Hata collab pia zilikuwa zinatoka backstage sometimes, sababu mnakutana pale mnazungumza. Yeah.
Sometimes tu sio tu backstage. Sometimes mnakutana sehemu maskani. Unajua kuna sehemu bana wanachiliga kina Sepenga, then basi maniga nao wanatimbaga hapo, wala hamna shida.
Mnatimba.
Wana zero brain
Sasa
Hapo fresh.
watu watu tu.
Zero Brain hiyo poster hiyo town.
Town hiyo.
Unajua yani inakuwa hivyo. Kuna love tu.
Graveyard pia Kijitonyama,
Makumbusho hapo.
Yaani sababu mimi siwezi kukuonea wewe hivyo, wewe una chako mimi na changu.
makumbusho
Yaani hata viingiliani. Wewe una style yako mimi na style yangu. Kwa hiyo twende tuishi. Wewe wewe tumepigiwa simu unataka kunibana domo, namtafuta domo tupige naye show, eti wewe utupe kwa sababu tu labda hiyo haipo. Mtu anakwambia namba yake hii hapa bana, mcheki.
Sasa hiyo.
Watu wanaishi yani, si unajua?
Sasa hiyo Chidi Benz wanalalamikaga kwamba kuna watu wanaombaga namba yao kwa wasanii wengine, wanasema bwana achana naye bwana huyu jamaa namna gani? Kwa Chidi Benz alichofanya akaweka namba yake kwenye Instagram yake pale. Yani kwamba hata kibana.
Ya ukitaka juu kwa juu.
Yeah, biashara. Yeah.
Yani wewe nikongotee uzi moja kwa moja. Tuzungumze muziki kidogo. Bwana mimi nilikuwa nimepata malalamiko bwana rais wa Bongo Flava, na nikasema hii ni mahakama kuu ya burudani na huu unaozungumzwa ni muziki.
Nini tena?
Na muziki mzee wangu ni zamana yako.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu wewe kama rais.
President.
Nakusikiliza mzee wangu.
Hapa kidogo bwana kuna post moja naangalia kwenye Instagram yangu ya Bill Sepenga na kujidokoa kidogo niende mjini.
Pap.
Linex bwana kuja kwa Linex Sunday bwana alitweet kitu. Umeona bwana alisemaje? Muziki wetu wa Tanzania ukiuzungumzia kwa sasa 100% utaonekana hater.
But for real I feel nothing. I don't feel music. Da, Mungu awape uamsho waimbaji wote wa Tanzania before it's going down. Linux kama anasema muziki wetu kama anaona kama yani waimbaji wote Mungu awape uamsho kwamba kama muziki wetu kama
Awape
Waamke yani.
muziki wetu kama unakwama hivi.
waimbaji, sio kama waimbaji wote wazuri hivi kama nimeona.
Waimbaji wote wazuri Tanzania.
Usiruke neno bwana.
BF is going down. Bongo Flavor is going down kwa maana ya Bongo Flavor.
Kwa nini anasema mimi nimeiona hiyo post nikasema kwa nini anasema waimbaji wote wazuri? Kwa sababu sio wote waliokuwepo ni wazuri.
Ni wazuri.
Lakini sasa hapo hapo pia Domo, kipimo cha uzuri ni nini? Mimi nitajuaje huyu ni mzuri, huyu ni mbaya?
Kazi tu.
Kwa sababu wakati watu wengi wanasema kazi mbaya, hii kazi ni mbaya, alafu ndo nashangaa imelipuka yani.
Ndio ina hata sasa watu wanajua sasa hivi ni biashara.
Sasa hapo ndo napagawa hapo.
Watu wanatia pesa. Kwa hiyo hawezi kutia pesa afa akataka kupata hasara.
Ndivyo.
Kwa hiyo watapush kiyoyote kistaili yoyote. Tulikuwa hatuipendi mpaka tunaenda kuoga tunaimba.
Tunalazimishwa.
Unajikuta unaimba wewe uipendi ilivyotoka. Lakini sasa unapigiwa, unapigiwa, unaisikia, unaiona mpaka unaona da mizuka. Ungekuwa zinapata nafasi kazi nzuri kila siku ambazo ziko nazo zenye ubora lakini ni nzuri kwa nafasi yake. Hata kama watu hawawezi kutia hela kiasi hiko, support tu, afu utaona hiyo tofauti yake.
Zamani watu walikuwa wanatia pesa hivyo kupata ngoma nzuri
Au kuhit.
Kwa sababu unajua mziki ukishakuwa mzuri wenyewe tayari utajitangaza.
au kuhit, yeah. Ndio.
Hata ukiufinyaje, kwa sababu hata mtaani tu utakutana nao huko. Mimi nilitoa Digala mwaka jana, sijatoa video, lakini nimekutana hiyo kama imekuwa kama AKA yangu mtaa huko.
Noma sana. Digala, bonge la ngoma.
Ndio.
Sepenga mwenyewe akiniona ataniambia
Wewe
Digala
Digala ni aje.
Digala.
vipi?
Lakini mimi sio AKA yangu Digala, si kama unaelewa.
Yeah.
Kwa mziki kwa mzuri hauwezi kuuzuia.
Kweli.
Yes.
Basi hatukuishia hapo. Msami bwana, Msami bwana, Msami baby bwana huyu hapa naye akasemaje? Sio ni haja ya kulalamika sana juu ya kushuka kwa muziki. Kitu nitashauri watu washushe tu magoma makali, mzani utachagua kwenye ubora. Maana sio rahisi sana kubadilisha hisia za mashabiki, sababu hata hizo muziki wanazozipenda sasa walizipenda bila hata kuambiwa asizipende.
Si ndio?
Umemuelewa Msami?
Nimemwelewa zaidi Msami kwamba tuache nguvu ya mziki mzuri na huo unaosemwa mbaya, tuone itashinda wapi.
Yeah. Yeah.
Lakini refa kama hayuko fair hivi.
Sasa unajua hapo haiko fair. Ewa.
Umeelewa?
President. Ndio maana wewe si president mwanangu.
Ndio maana rais wa Bongo Flava.
Si kama umeona ulivyoichuja, umeichuja fresh kweli.
Jamaa.
Yaani umeichuja fresh.
Ewa. Sasa tutaacha tupambane ndio.
Kwa sababu kweli tutaka zipambane.
Ndio.
Lakini sasa refa yani anakuwa hayuko fair yani
Lakini yes. Lazima itakuwa tofauti.
Yaani Fid Q anakuambia utapewa ishara kama mtu anavuta tasbihi.
sasa.
Zingatia sana hicho kitu, mtu anavuta tasbihi.
Yeah.
Hatukuishia hapo. Dabo Mtanzania naye pia alitia neno.
Nani?
Dabo Mtanzania.
Ndio.
Wakandamaji wanaopewa support na kuongelewa kwa maana trend ni wale wasiojua.
Anasemaje?
Hebu mtuashe kwanza.
Sasa wasiojua wanaproduciwa na nani?
Ndio nikasema mimi nakwambia rais wa Bongo Flava.
Kwa hiyo maana hii kesi inarudi kwa producers. Producers wana produce muziki kwa watu wasiojua.
Producers they are business man, hawawezi kuacha pesa.
Basi tusiweke neno wasiojua na wanaojua kama ni biashara.
Yaani kilichotakiwa ni kubalance kama unavyosema, refa aache kubeba upande mmoja.
Kweli, kweli.
Yaani zipigwe ngoma. Unaelewa, watu waache. Kwa sababu watu ukimlazimisha mtu kusikiza kitu kimoja atakipenda tu.
Takipenda of course.
Ili vizuri hata kama vinakuja mambo nyinyi mnasema ah, huyu hata sasa hajatia atatupia hela au ni aje. Vinabaki chini kwa sababu hamna mtu anasikia. Atapendwaje huyu? Au ita challenge vipi ambayo mnaiona ya moto nyinyi?
Sema mimi ningependa kutoa by experience. Kuna muziki unaisikia ni kama haija hit mainstream, lakini amini ukienda kwenye show ikipigwa tu ile ngoma watu wanamka nayo,
We. Ndio. Kitani. Watu wanaamka nayo.
Yeah.
unajiuliza sasa muziki wao wanasikiliza wapi?
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Watanzania tuko zaidi ya milioni 60 wanasema.
Naam.
Ndio.
Umeelewa? Kama si 55, maana kila siku idadi inaongezeka, na mama Mheshimiwa Rais alisema tufanye sensa ili tujijue sasa tuko watu wangapi.
Naam, naam. Wapo.
Zaidi ya watu milioni 60.
Ndio.
Katika milioni 60 wasanii wako wangapi?
Yeah man. Zaidi ya milioni.
Wanafika milioni 15.
Kwa wale ambao wapo
Atuende A-list, A-list hatuna nao, hawapo hata 300,000 hapo. Hata 200,000, hata laki hawafiki.
hata 100,000 hawafiki. Hata 50,000.
Eh?
Hata 300.
Basi tufanye kama 15,000. 15,000. Watu 15,000 kuwahudumia watu milioni 60. Kwa hiyo maana kila mmoja ana nafasi na mziki wake. Na
Keki ya taifa ni
Exactly.
ndio maana Makirikiri walikuja hapa wakajaza, tiketi zikaisha.
kubwa. Umeona?
Yeah.
Umeona? Umeona rais wa Bongo Flava?
Yes, ndio. Yeah.
Kumbe nikasema kuna watu wanaupenda mziki ule wa Makirikiri, mimi sikuwahi kusikiliza.
Kuna mtu anapenda blues babu.
Umeelewa bana?
Lakini hapati blues kwa sababu ipigwi blues, mnataka
Yeah man.
Haipigwi blues.
ipigwe za kucheza.
Kwa siri ya mchezo hapa ni kuendelea kufanya unachofanya.
Yeah, kila mtu ana stick to your yeah.
Kufanya unachofanya.
Kuendelea kufanya basi katika huo mjadala. Baraka The Prince aliingia naye kidogo. Japo unajua Baraka Kama kaleta rapsha.
Ehe, akisemaje Baraka? Anataka nini? Anasemaje sasa mdogo wangu?
Alimjibu Msami ambaye ilikupendeza wewe. Anasemaje? Wewe ni mwenda wazimu.
Nani sasa mwenda wazimu?
Msami.
Aha.
Ndo anaambiwa na Baraka the Prince. Wewe ni mwenda wazimu. First, siwezi kubishana, mtu alikuwa densa wangu, tena nilikuwa bosi wake. Pili, wewe kwangu ni densa bora, lakini kamwe huwezi kuja kuwa mwimbaji kwangu.
Pasta.
Sio sidhani kama unajua maana halisi ya muziki mzuri unatuliza wengi. Yaani kama yeye anaamini maoni ya Msami hayataki, anaambia sio mwimbaji, sio mwimbaji mkali vile vile. Umeona sasa mambo alivyo kwamba ile keki ya taifa si kubwa, kila mtu ana kipande chake. Kuna watu mbona Msami yeye anauma nini kwenye muziki? Baraka sasa akamwambia wewe una mpango. Umeona bwana, yaani wewe mwenyewe usituambie kuhusu muziki.
Kama hiyo keki afu na wengine nayo kama wanatolewa kwenye chaki wasili hata kipande hata ile icing sugar tu juu pale.
Tatizo.
Bwana
Kwa sababu ndo maana ya refa kupendelea hizo.
Sema kama mziki keki ya taifa ile singeli iko upande gani?
yaani
Chini kabisa hapa au kwenye au singeli tu upande ulioungua ule kidogo ambao ina kipande chake.
ile ipo kwenye ile kipande chake hivi. Ina kipande chake, ina
Au bado iko jikoni inapikwa. Inaonekana singeli wana keki yao pia.
lakini wamejitahidi kidogo zile pieces za kutosha kwenye keki.
Sasa tulikuwa tunazungumza kitu gani hapa Digala?
Ndio.
Unaona kuna ongezeko la artist wa Bongo Flava kufanya singeli music. Kwa nini? Kwa sababu wameona huu ni mziki pendwa mtaani na sisi tutaufanya, tutapata mashabiki, tutapata kuuza humo humo ndani. Kwa hiyo tunarudi pale pale. Kila mtu aweke ngoma yake meza, kila mtu acheze mechi zake.
No limit.
Umeelewa bana? Si ndio maana uko hapa Digala.
Yeah. Yes.
Wakati fulani ilikuwa fulani akirelease wimbo, watu wote wanatulia kwanza, au baadhi ya artist wanatulia, alafu baada ya wiki mbili tatu mwezi
Kuna hapo nime
Ndio anachia kazi zao.
mtu ndo anaweka kitu chake.
mimi nilipata message moja kwa rafiki yangu mmoja, tumekuwa nao rafiki zangu mimi ni wale niliokuwa nao zaidi.
Anasemaje?
Akanambia, nilimtumia clip ya wimbo wangu hapa mpya. Nikamwambia nataka niachie hii video. Akanambia, huoni kama sasa hivi mjini kumechafuka sana, tulia kidogo. Sasa nikamwambia kitu kimoja, wewe huoni ni muda mzuri sana wa kuachia ili watu wapate kuchuja?
Na hiyo ndio shida hiyo.
Kwa sababu yani huwezi kusema kaachia mtu fulani mimi siwezi kuachia wakati mimi nina changu.
Amini. Sema utakiwa muulize mji huo ulichafuka mji gani?
Sijui sasa, unajua kila mtu ndo anachosema, kila mtu ana upeo wake na anavyoona yeye.
Instagram, Dar es Salaam. Yeah, sure.
Mimi naona ni muda sahihi kwangu, ninayo kazi na naamini kazi yangu ni kali kinyama.
Sure.
So it's the very right time kwa mimi kuachia.
Of course.
Yaani sifikirie eti kwamba na nilizwa hata jingine na mtu eti like wewe hujafikiria kwamba kuna sijui nani kaachia na nani
Ndio maana
Kati ya nyimbo kuna hizo.
kaachia. Sasa mimi haihusiani mziki wangu una style yake kivyake peke yake. Huo yani haiwezi kuwa kama vile.
tuko milioni 60 jamani.
So mtu
Na hiyo mimi
Sasa nyinyi mnatufanyia hivi.
ana choice mtu ya kusikiliza anachokitaka. Mtu anachagua anachokitaka.
Kuna mtu nilishawahi kumuuliza swali, nikamuuliza kwa nini sisi Waswahili tunafungua maduka ambayo yanafanana na bidhaa. Kwa mfano ukienda sehemu ya duka la mchele, pembeni mchele tu, duka tena tena mchele tena tena mchele tena.
Mchele.
Kitaalam akaniambia hii inatakiwa iwe hivi kwa sababu mtu akisema nataka mchele anajua naenda sehemu fulani nitapata michele ya kutosha. Kwamba nikikosa hapa nitaangalia hapa, nikikosa hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo
Sio kwamba nikikosa hapo niende tena.
Ndio ng'ang'ane hapo hapo.
hii hapo hapo unataka kuniambia leo hii mziki labda watu wanaokopi mziki wa nje.
Yeah.
Kwa hiyo watu wataangalia leo mziki ule ambao unakopiwa unapigwa hapa Bongo leo, watu wakiutaka wataufuata hapa, watu hawataufuata huko ambapo ulianzia.
Kwa kufuata kwa maana ya kushabikia business ama yes.
So umeongea michele kama imepatikana hapa inabidi ipatikane na hapa. Kwa mfano sasa hivi muziki ilipo, watu wengi wanajaribu kufanya style, it's all about that.
Kwa mfano mapiano, tuizungumze ya mapiano kwa mfano, yeah.
So watu wanakopiana, wanakopiana, wanakopi na huku na huku na huku.
Yeah.
Let's say tunapoteza uhalisia wetu sisi wa muziki ambao ulikuwa chimbuko lenyewe.
Yeah.
Leo hii mtu akitaka Bongo Flava maana yake hatoipata kwa sababu itakuwa haipo.
Da.
Atakuja hapa aufuate huo muziki ambao tumeokopi sehemu nyingine. Labda swali langu tu lilikuwa.
Ataingia mjini South kwa sababu si ndio wa kutosha.
Sasa ndo point yangu. Kwa hiyo tulibidi tu stick labda na chetu sana.
Sasa hapo kwenye kustiki na chetu.
Maana huo mchele
Ndio.
Da.
unakopa mwanangu huwezi kutofautisha sasa. Lakini kwa na mchele na chuya na nini, at least unaweza ukachagua, ukakaa ukachagua au vipi?
Da. Sema huyo aliyoleta mapiano Bongo Mungu anamuona.
Sio mbaya, sio mbaya.
Acha
Mi nafurahisha kwa sababu yani ndio tunachoongea.
mziki hauna limit unajua. Yaani kila mtu ana uwezo wake.
Yaani kwa mfano zamani
Ila sasa
Sasa so hivyo sasa.
ndio hivyo hivyo.
Sasa kama
ila pale sasa inachotakiwa kubalance kama ndo tunavyosema, yaani zipigwe ngoma.
Ndio hivyo hivyo rais wa Bongo Flava. Mbona zamani zilikujaga zile kwaito? Bwana hata Roma Zimbabwe alizungumza ile swala.
Akasema bwana mbona kina kunaga zililia tunda banari zilikuwa za kutosha kipindi kile, ile trend ya kwetu ile.
Ah, sasa kuna ngapi? Hamna bwana.
Mzangu tulikuwa tunajipanga Bilcanas pale, watu tunacheza tunacheza hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi, mangoma yanalia mzangu. Kwa yaani kila kitu ni swala muda ambaye bishwi mzee wangu.
Sasa wao wataimba wetu lini?
Itafika tu.
Ah, ifike wapi?
Kwani South kwa kipindi je, South kwa kipindi je walikuwa washatoka kabisa kwetu hapa kibongo bongo. Tulikuwa tunaruka na marude ya I go I go I go ya Nigeria yale. Umeona kwa Nigeria kidogo amerudi nyuma, tumeenda kwenye mapiano.
Kwa sisi tutakuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo sisi tunafuata upepo.
Sasa tafanyeje tena?
Ah, sasa hilo ndo tatizo, tunatakiwa kuwa hivyo sasa.
Sasa hiyo ni tatizo. Inabidi tuwe uwe kwanza inabidi mtu awe na chake, awe proud na chake.
Sasa bidi mimi
Yaani hiyo ndo unapiga bao kote.
Wewe ushasikia mapiano la msanii wa Kongo?
Hilo sijalisikia bwana.
Kwa nini ulisikii?
Mimi nitamuuliza Diamond Platnumz.
Wale wako proud na culture yao. Yeah.
Dance linapigwa pale miaka 7 77 994,000.
Wacha bwana.
Fally Ipupa na goma lake jipya, sio linaitwa vipi? Umeliona hilo?
Bwana hatari.
Chupa la kisasa, lakini ndo mule mule mwanao anakupiga ile.
Hatari.
Ila si unajua kwa sababu
Ui.
Unajua umo miaka 7 77,000. Inaitwa Maria PR hilo.
Maria PM ipo kwenye albamu Maria PM. Now hatari, my favorite song ni
Hilo. Sasa nasubiri amapiano ya Fally Ipupa.
Elegancy.
Si unanielewa?
Mimi
Kweli.
Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao waliukubali mziki wao, wakasimamia mziki wao, wakautangaza duniani na mpaka Bongo ukaingia ukachafua chafua.
nakusikiza na kukuelewa. Yeah. Na wako proud sana. Yes. Ina maana anakuwa yuko unique.
Ha?
Hamna, yani hata ukikopi tunajua umemkopi yule.
Wahindi vipi?
Wewe mwindi.
Kuch Kuch Hota Hai. Nasubiri amapiano la Kihindi.
Hata mbona hata hip hop la Kihindi ulisubiri? Bwana.
Tutoe sumu kidogo na goma Digala bana, tambulisha ngoma, tutoe sumu kidogo mshikaji.
Yeah.
Bwana tumefanya mazungumzo ya kutosha.
Tapata wapi mi mwingine like you?
Ah.
Mi mwingine like you. Everything you ask, baby, I'll do it. Familia yako inijue. Knock knock. Tapata wapi mi sijui.
Knock knock.
Nikithubutu kukupoteza dakika sifuri, tarudi na magoti, udongo wako mzuri. Mola taupata wapi kaumaliza na malaika wamepiga makofi. Umejua kunkata kiu jangwani pasipo maji. Cheza lafu natambua kifuatacho ni kadi.
We.
Kwenye karata nitakuwa nimelamba garasa. Kama mlango kuchola funguo fungue kitasa.
Woo. Ah yeah.
Tapata wapi? Knock knock.
Jamaa,